Kutokana na virusi vya korona, Irani imewachia huru kwa muda wafungwa zaidi ya 54,000 ikiwa ni miongoni mwa jitihada za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona katika magereza yaliyo na msongamano wa watu. Msemaji wa mahakama Gholam Hossein Esmaili amewaambia waandishi wa habari kuwa wafungwa waliruhusiwa kutoka gerezani baada ya kupimwa na kukutwa hawana ugonjwa wa virusi vya korona. Wafungwa wa usalama waliofungwa kwa muda wa zaidi ya miaka 5 hawataachiwa. Mfanyakazi wa wahitaji nchini Irani ambaye ni raia wa Uingereza Nazanin Zaghari Ratcliffe anaweza kutolewa hivi karibuni kwa mujibu wa mbunge wa Uingereza. Balozi wa Uingereza nchini Irani Tulip Siddiq amesema kuwa Bi Zaghari Ratcliffe ataachiwa huru leo ama kesho. Mume wake alisema siku ya Jumamosi kuwa aliamini mke wake alipata maambukizi ya virusi vya korona akiwa gereza la Evin la Tehran na mamlaka yalikuwa yanakataa kumpima. Lakini Bwana Esmaili alisisitiza siku ya Jumatatu kuwa Zaghari alikuwa akiwasiliana na familia yake na kuambia kuwa afya yake iko salama. Bi Zaghari Ratcliffe alifungwa kwa kipindi cha miaka 5 mwaka 2016. Baada ya kukamatwa alikanusha kuhusika na madai yanayomkabili, huku Uingereza ikisisitiza kuwa Bi Zaghari hana hatia. Msemaji wa ofisi ya mambo ya nje amesema kuwa serikali ya Irani itawaruhusu haraka wataalamu wa afya kuingia katika gereza la Evin kuangalia hali za raia wenye uraia wa Uingereza na Irani zikoje. Mpaka sasa zaidi ya kesi 90,000 za ugonjwa wa virusi vya korona duniani kote zimeripotiwa na vifo 3,110 tangu ugonjwa huu uanze mwishoni mwa mwaka jana, huku wengi waliokufa ni Wachina. Mlipuko wa virusi vya korona umeua watu wapatao 77 nchini Irani kwa muda usiozidi wiki mbili. Siku ya Jumanne, Wizara ya Afya imesema kuwa idadi ya visa vya korona vilivyothibitishwa ni zaidi ya asilimia 50. Kwa sasa ni watu 2336, ingawa inaaminika kuwa takwimu kubwa zaidi ya inayotajwa. Kesi zinazohusisha Irani zimeripotiwa Afghanistan, Kanada, Lebanoni, Pakistan, Kuwait, Bahrain, Iraki, Omani, Katari na nchi za Falme za Kiarabu. Maafisa wa juu wa Irani pia wamepata maambukizi ya virusi hivyo vya korona. Miongoni mwao ni wahudumu wa afya katika kitengo cha dharura. Kati ya wabunge 290, wabunge 23 wana maambukizi ya virusi vya korona tayari mpaka sasa. Siku ya Jumatatu, kiongozi mmoja wa nchi hiyo alifariki kutokana na virusi vya korona huko Tehran. Chombo cha habari cha taifa kilisema kuwa Mohamed Mari Mohammad mwenye miaka 71 alikuwa ana uhusiano wa karibu na Ayatollah Khamenei. Katika maadhimisho ya upandaji wa miti ambayo yaliadhimishwa siku ya Jumanne duniani kote, kiongozi huyo aliyefariki aliwataka umma kuzingatia usafi na kufuata mwongozo ambao Wizara ya Afya umetoa na maagizo ambayo serikali imeyatoa. Ayatollah Khamenei alisisitiza kuwa mamlaka ya Irani haifichi taarifa za ukubwa wa tatizo. Maafisa wao wamekuwa wakiripoti kwa uwazi na ukweli taarifa zote za ugonjwa tangu siku ya kwanza, ingawa kuna baadhi ya mataifa ambayo wanajaribu kuficha tatizo la mlipuko huu. Aliongeza kuwa mlipuko wa korona Irani hautakaa sana. Kwa sasa waziri wa afya Said Namaki amesema kuwa wanaanzisha kampeni ya upimaji wa virusi hivyo ambayo itaanza siku ya Jumatano. Wahudumu wa afya watawatembelea wagonjwa ambao wanadhaniwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona na hawana huduma za afya. Kundi la wataalamu wa afya kutoka shirika la afya duniani WHO liliwasili Irani siku ya Jumatatu ili kusaidia mamlaka ya Irani. WHO imesema kuwa ikiwa na wahudumu wa afya zaidi ya 150,000 na vifaa vya maabara zaidi ya 100,000. Hizi ni taarifa kutokea Uhondo TV. Asante kwa BBC Swahili. Endelea kufuatilia Uhondo TV.